Wengine walikuwa wanahofia sekta, walikuwa wanapata hofu na sekta kwamba sasa hii sekta itaathirika hivi na hivi. Nilirudi tena kuwahakikishia, nikawaambia Mheshimiwa Rais alichoguswa nacho ni kwamba wananchi wake wamemwambia aangalie namna ya kupunguza jambo hili. Na hii ilikuwa kauli nzuri sana iliyokuwa inaonyesha kwamba wananchi wanaunga mkono dira ya Mheshimiwa Rais ya kutafuta chanzo ili kiweze kutengeneza kutekeleza shughuli za maendeleo, lakini wamemwomba waangalie kwenye vile viwango ili viwaruhusu visiwakwamishe kwenye shughuli zao za maendeleo. Kwa hiyo upande wa sekta iliendelea kama nilivyowaambia wakati ule. Niliwaambia wakati ule tulipokuwa tunaanza kulikuwa na miamala milioni 10, milioni 11, milioni 10, milioni 11, milioni 10, milioni 11. Tulipoanza imekuwa kwenye milioni 10, milioni 9.7, 9.8, 9.9, 10, hata ya juzi tarehe 24, 25, 28, 29 ilikuwa milioni 10 10, kama ilivyokuwa kabla hatujaanza kuwa na utekelezaji wa tozo ya aina hii. Yaani kabla hatujaanza kulikuwepo na miamala milioni 10, milioni 10, milioni 10, milioni 11, na hata baada ya kuwa tumeshaanza kutekeleza, nimewatajia mpaka na tarehe, kumekuwa na hivyo hivyo milioni 10, milioni 10, milioni 10. Ukiangalia tarehe 30 iliyopita hivyo hivyo milioni 10, hii ya juzi tarehe 25, 24, 26, 28 milioni 10, kama ilivyokuwa kabla hatujaanza kutekeleza. Kwa hiyo hata wananchi watakubaliana nami kwamba hapa hoja ya msingi ni kwamba viwango viwe rafiki ili wananchi wasiathirike kwenye shughuli zao. Tunakumbuka, tunatambua kwamba kuna vijana na hawa ndo ambao mama ameguswa nao sana, ambao wamejiajiri katika sekta hii na wanafanya miamala katika viwango tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio iliyomsukuma aseme viangalieni ili tusiathiri shughuli zao. Na niwaombe wale ambao walikuwa wanachukulia negative wasifanye hivyo, kwa sababu hapa tuna kazi ambayo iko mbele yetu na jukumu hilo pia ni la kwetu. Kwa mfano, tulipotangaza mara ya kwanza tulipeleka fedha kwenye vituo 90 vya afya. Juzi tulipokutana ukumbi wa BOT pale tulipeleka vituo 60, kwa hiyo ikawa 150. Lakini tukapeleka kwenye madarasa 560, maboma yale ya sekondari 560. Lakini kwa sababu uchangiaji huu unahusisha wananchi wote, Mheshimiwa Rais ameelekeza pia kwamba hivi vituo 90 ukijumlisha 60 inaenda karibu halmashauri 100, 100 na sehemu kama 140 na hivi, kwa sababu kuna sehemu zingine nani imejirudia. Sasa ameelekeza tena hivi mpaka makusanyo ya jana yaliyoishia jana tarehe 31. Wakati Mheshimiwa Rais amepokea kijiti kulikuwa na tarafa 217 hazina vituo vya afya. Tarafa 217 hazina vituo vya afya. Tukaweka malengo kwamba ukiweka na zingine zingine ambazo hazina za kijiografia, tukaenda takriban target ya 200 kama na 20. Sasa 90 na 60 kwenye zile tarafa ambazo hazikuwa na vituo vya afya ni tarafa 150 bado hazijapata. Kwa maana hiyo, kwa mwezi mmoja na nusu tumejenga vituo vyote 220 ambavyo vilikuwa kwenye tarafa hizo ambazo hazijawahi kuwa na kituo cha afya tangu uhuru. Sasa ndugu zangu, si mnaona sasa hapo kwamba ni vyema tu tuangalie viwango tu visituumize sana, lakini nia ya Mheshimiwa Rais ya kupeleka vituo vya afya kwenye tarafa zote, yani wale watu ambao walikuwa wanafuata hospitali kwenye wilaya ya jirani au tarafa ya jirani. Unajua masuala ya kiafya, ugonjwa wa ubishi hodi wala ukuambii ujiandae. Hata kama una bodaboda kwenda tarafa nyingine au wilaya nyingine ni jambo riski, na ikija ikatokea sasa na mvua zimenyesha na barabara haipo, riski inakuwa kubwa zaidi. Sasa vinajengwa vituo 220 tarafa zote, na hivi vinakuwa na uwezo wa kufanya upasuaji, vina maabara, vina theater, vina wodi ya kina mama, vina wodi ya watoto. Ni kitu kikubwa na ni idadi kubwa ambayo inaenda ni vile takwimu unaweza usijue, lakini kwa dira hii Mheshimiwa Rais anaenda kuokoa maisha ya kina mama wajawazito wengi sana, maisha ya watoto wengi sana, maisha ya wagonjwa wengi sana kwa ajili ya hilo. Sasa hii ni shughuli yenu wenyewe wa Tanzania. Ndio hicho nilichokuwa na kisema na wakati ule kwamba kwetu sisi wataalamu tukikosea numbers au tukikosea mfumo, sisi mnaweza mkatunyoshea vidole sisi wataalamu. Lakini kwenye ile dira ya Mheshimiwa Rais mtakubaliana nami kwamba hii ni dira ambayo inaenda kuokoa maisha ya Watanzania.